Bana, tuko na Baba Zuri, mtu mwenye birthday yake leo, lakini pia amedondosha ngoma mpya kala ujezi wa Yanga mkubwa.
Niambie.
Uko vizuri bro?
Asante.
Hongera.
Asante.
Mama anakula Simba, unakula Yanga.
Kwa sababu yeye ni mshabiki wa Simba.
Mvutano hamna? Ikitokea kama jana ile unaambiwa iga ufe, alafu unaona mkeo kabisa amekuwekea maneno makali vile.
Maneno ni yanachangamsha mpira, lakini mpira hautakiwi utufanye tugombane personally. Mpira inatakiwa tukomeshane kwamba da, yani Simba leo wamechemsha, si Yanga tuwakomeshe kwa maneno. Sababu hiyo maneno ndo burudani yenyewe. Bila hayo maneno hata watu hawawezi kujaa uwanjani. Watu wamejaa kwa Simba jana ili kutukomesha sisi wa Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona hayo maneno ndo yaleta hamasa, ndo yanakuza football. Maneno yatakuwa yawepo, tuuziane kidogo, lakini tusiwe personal, yani tusichukiane kama urafiki au jirani, lakini kimpira it's okay.
Sawa, wanasemaga mapenzi yanashawishi. Kati yenu hamna mmoja aliyemshawishi mwenzake kuhamia kwenye timu ya mwenzake?
Mimi nimemshawishi Mama Zuri kuhamia
Yanga.
Man U, lakini kwenye lile la Yanga nimeshindwa.
Kwa nini?
Napenda Simba sasa kwa kweli. Da, ngoja tu abaki na Simba yake.
Na wewe akushawishi kuhamia kule?
No, lakini mimi mechi za Simba naangalia. Mechi za Simba za wakati wanacheza klabu bingwa Afrika niangalia na kuwatania, nimewatania sana tu.
Huenda tunajua au hatujui, una wanachama wa Yanga au ni shabiki kama shabiki tu?
Mimi ni shabiki kama shabiki, lakini nafikiria inabidi nichukue wanachama. Sababu Yanga bana inabidi tuiunge mkono kwa nguvu. Sisi mashabiki tusipoiunga mkono Yanga, Yanga haiwezi kuwepo.
Unaipenda kwa sababu ya hiyo hali yake, mchezo wake, ama nini kinakufanya uwe Yanga?
Mimi nashangilia Yanga toka mtoto. Naweza nikakutajia hata kikosi cha Yanga ambacho kilichukua kombe la, ilikuwa ni kombe la challenge, Uganda wamecheza na Vitalo, watufunga goli moja. Nakumbuka Lunyamila akaja kusawazisha dakika za mwisho, tukaenda kuwafunga kwenye penalty. Hiyo ilikuwa kina Lunyamila, Mohamed Hussein Machinga, kina Kale Mangonga Ongala, walikuwa kina Peter Manyika, marehemu nani huyu alikuwa anapiga vipepsi mrefu bana, namsahau tena jina ghafla hapa. Jina lake likija
Lakini kwa kifupi unawafahamu.
Mimi have been Yanga damu since niko mdogo.
Safi.
Nilikuwa ukija kwa madaftari yangu ya shuleni unakuta nimebandika picha za kina Lunyamila, kina Sekilojo Chambua, watu ambao nilikuwa na kina Mohamed Hussein, kina namba 3 wetu bana ule mfupi ule anaitwa nani? Wanantoka, lakini nimekuwa nashangilia Yanga kitambo na kitambo na kitambo. Shabiki damu, na mechi zote ambazo Yanga ilikuwa kujaga Arusha niliwahi kuingia, na nakumbuka mechi ya mwisho nimeingia ya Yanga na Simba 4-4, na Simba anajifunga ule Mustafa Osa goli la huko, na inapigwa cross anajifunga kwa kichwa, inakuwa Simba 4 Yanga 4.
Safi, kinoma noma yani.
Yeah.
Sawa, turudi kidogo kwenye ngoma ambayo umeachilia leo. Tumesikia kwa waliosikia, waliobahatika kusikiza redio, wamesikia ukisema ilitakiwa itoke kwenye birthday ya Mama Zuri.
Nilikuwa nataka nitoe wimbo wa Mama Zuri, unaitwa Mama Zuri, lakini tukasema tutautoa kwenye birthday yake.
Wimbo.
Kwa ule ngoma nimetoa wimbo unaitwa Kinoma, Kinoma Noma. Ni wimbo ambao unazungumza vitu ambavyo havikutakiwa kuwa noma, vinakuwa noma. Kwa mfano, inasema kwamba kuchangia harusi ni hiari, lakini mtu anapokuja kukudai ule mchango anakuja kinoma noma, au sio bana?
Kono.
Umenielewa eh?
Safi,
Kwamba si vijana tunaonga, lakini wazee wanaonga kinoma noma.
Kinoma noma yani.
Si machizi tunaacha, ila mademu wanaacha kinoma noma.
Kinoma noma.
Kwa kwenye mtandao kuna maarifa mengi, lakini watu wana Google ngono kinoma noma.
Safi. Nimeona kakako Joe anakuita New School.
Kwa sababu mimi napiga flow mpya kila siku. Yeah.
Na makubaliana nalo jina.
Nakubaliana nalo, hata ngoma niliyotoa sound ni ya kileo.
Safi.
Yeah.
Mama Zuri alivyoisikia ngoma cha kwanza alikwambia nini?
Mama Zuri ndo alichagua hii nyimbo itoke.
Toke.
Yeah.
Na amevutiwa nini zaidi humo ndani? Akisema.
Mama Zuri anapenda new sound. Yes.
Unasema huposti mahusiano yako kama unaposti picha.
Picha. Unajua kuhusiana. Unaona mimi hapa tulivyoongea. Tumeongea dakika ngapi?
Zaidi ya 5.
Kuna tofauti kubwa kati ya interview ukiona na kama tungepost picha. Ya mimi na wewe tumepost. Kwa hiyo haya mazungumzo hapa tumehusiana, tumeongea. Kwa hiyo mahusiano ningekuwa labda na post mimi na Mama Zuri tunavyoongea, yani ungekuwa unatuona labda kama kina Kardashian wa kina Kim wale wanavyofanya ile real show. Lakini mimi na post picha ambayo umeipiga ndani ya nukta ngapi sijui hata ifike dakika moja kupiga picha. So yale sema mahusiano zile ni picha.
Akili mingi. Na tutegemea hayo mahusiano utayaposti au ndo utaki? Au ndo kitu umeweka mipaka?
Mimi na have fun. Sababu leo ni bora kuliko kesho. Mimi leo niko hai, Mama Zuri yupo, tunapendana, tuna have fun. Na nashauri watu wengine wenyewe enjoy mapenzi. Yeah.
Yeah.
Wengine wanadai Nikki ana mwanamke mzuri sana, ogopi itakuja kumletea shida mwanamke akianza kutukanwa au mwanamke akija kuibiwa siku moja na hivi.
Maisha yenyewe mwisho wake tunakufa. Unaogopa kuishi kwa sababu kuna kifo? Oh, part of life. Ndo maisha, hiyo ndo nature life. Life ni nusu nusu furaha, nusu majanga. Kwa hiyo ukiogopa majanga wewe unaogopa maisha. Yes.
Kwenye kundi la weusi wewe na nataka nimsahau jina, Jinako, mmeweka mahusiano yenu vizuri.
Jinako.
Joe si mtu wa hivyo, amumshauri ama hapendi ama inakuwaje?
Unajua hivyo ni vitu binafsi na vitu binafsi vinaenda na caliber. Kwa kila mtu na caliber yake. Kwa mfano ukiangalia Joh Makini waga na post picha tu, mimi waga nikipost picha wanaandika. Mimi ni caliber yangu kuandika. Kwa hata hiyo kuweka kupost picha zangu mimi na Mama Zuri ni caliber yangu, sio caliber yake. Kwa hapo tunaongelea tabia binafsi. Lodize na yeye sio mtu wa caliber hiyo. Yes.
Safi. Kwenye moja kuhusiana na Zuri, watu wengine wanajiuliza mtoto achaguliwi cha kufanya. Unapenda mwanao apite wapi? Wewe umesoma sana shule.
Mimi kwa kweli mtoto wangu kile ambacho yeye Mungu amemjalia kuja kuwa, mimi ni kazi yangu kukisupport.